Lakini jambo lingine, wakati unamwendea Mungu lazima ujue kosa linalokupeleka kwa Mungu. Ulijue wewe mwenyewe. Lazima ulijue kwamba kosa hili na ambalo linasababisha niende kwa
Mungu.
Maana kuna wakati mwingine mtu anaingia kanisani anasema tu tuende mbele za Mungu kwa ajili ya kuomba rehema, mtu hajui kosa. Anaomba kwa sababu ni mradi, ni mradi, ni mradi. Lazima kosa lijulikane. Kosa lazima lijulikane. Mbona wakati unamuomba kwa mambo mengine unapeleka hoja zako zinajulikana? Mungu nataka gari. Mungu nataka fedha. Mungu nataka afya. Mbona vinajulikana? Na hata unapoenda kwa habari ya toba lazima kosa lifanyeje?
Lijulikane.
Lijulikane. Lazima lijulikane kwa Mungu. Haja zenu na zijulikane Kwa Bwana.
kwa Bwana.
Sasa akisema haja, yaani ukiwa unahitaji mambo sana, ukifika madhabahu unapiga magoti. Mungu unalijua hili, unalijua hili, unalijua hili, unasema bila shida. Kwenye chenga chenga usemi. Zile kona zaidi usemi. Ni Mungu mwenye Ni Mungu mwenye wivu.
Mwenye wivu.
Kwa hiyo unapomwendea lazima kosa lifanyeje?
Lijulikane.
Unasikia eti wewe umeiba. Ukimuuliza mtu wanampeleka polisi, anamwambia shida gani imekuleta hapa? Anasema eti nimeiba. Huyu hajaona nini?
Kosa.
Yaani hata kama mtu amemkamata kabisa, alafu anakuambia huu mzigo wako hivyo hivyo ubebe tuende nao. Sio unaona wengine wanaenda kubeba mizigo yao. Kila mtu anabeba msalaba wake. Ukimwambia ehe, nini kimetokea? Yaani amebeba kuku, unamwambia eti nimeiba kuku. Amemshika ila anasema eti nimeiba.
Nimeiba kuku.
Maana yake huyo anaona ameonewa. Na wamemkuta ameshatoka hata kwenye banda. Wakati mwingine anaweza akasema nilikuwa nawapa chakula. Unawapa chakula kwako. Sema na shida.
Na shida.
Ila unakutana naye njiani anao, ndio unapeleka wapi? Anamwambia twende hivyo hivyo. Anambia eti nimeiba kuku. Maana yake majibu yatakayokuja kwa hiyo anaona kwamba amefanyaje? Ameonewa. Na ndivyo anavyoenda kwa Mungu. Usipojua kosa lako, Mungu hawezi kusamehe kitu ambacho hujatambua. Hawezi. Lazima ujue kwamba hapa nimekosea. Na Mungu anafurahia mtu yule ambaye anaona kosa lake. Na makosa yapo, lazima uyajue. Na hiyo ndiyo kazi ya Yesu, ili akusamehe. Lakini kama hujajua, utafanana na yule ambaye unakuta ndani anakuambia eti nimeiba kuku. Amemshika anasema eti nimeiba
kuku.
Maana yake naona unaenda tafsiri yako, unaenda kwa Mungu unasema eti nilikosa. Sasa kama una eti nilikosa, Mungu hawezi, kwa sababu lazima ujue kosa lako. Ndipo muombe Mungu msamaha na Mungu aachilie msamaha. Mwambie toba ya kweli.
Toba ya kweli.
Mwambie jina lako toba ya kweli.
Toba ya kweli.
Mwambie toba ya kweli.
Toba ya kweli.
Mwambie toba ya kweli.
Toba ya kweli.
Kwa hiyo toba ya kweli ni kutambua kile ulichokosea. Ni kutambua kile ulichokosea. Usipotambua, maana yake unakuwa unajifurahisha tu wewe mwenyewe. Utagaragara. Lakini kwa sababu hujatambua, utatoka hapo hakuna jibu ambalo utakuwa umelipata kwa Mungu. Amen.
Amina.
Ndio maana ukiwa umekuja kwa mchungaji tunasema ungamo hili ikiwa ni la kweli Bwana. Likiwa Kwa nini ukweli unatoka ndani mwa mtu?
ni la kweli.
Hautoki kwa mchungaji kukuwekea mikono kwamba Mungu amekusamea. Hapana. Ukweli wa mtu wa kuungama unatoka ndani mwako.
Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Unajua wakati mwingine unaweza kusema ngoja, kwa sababu nimeenda mchungaji ameniombea, hakuna makosa tena, ila ndani mwako wewe mwenyewe hakuna toba. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Yaani tukisema nenda mbele za Mungu ombe rehema hapo, Mungu ili afute uovu wako huwa anaangalia moyo. Ndio maana anapenda moyo uliopondeka, uliopondeka, moyo uliopondeka, unajutia ndani mwake, unajua kwamba hili ni kosa.